Kuna vitu vitano ambavyo hatupaswi kumshirikisha mtu yoyote katika maisha yetu. Tumezoea kwa kushirikisha watu vitu vyetu, mioyo yetu hubaki kuwa myepesi, na mara nyingine kuna ukaribu fulani ambao hutokea kwa watu tunaowashirikisha. Ila Albert Einstein anasema kuna mambo matano ambayo hatupaswi kumshirikisha mtu yoyote. Jambo la kwanza, Albert Einstein anasema siri ya mafanikio yako ni ya kwako peke yako. Kama ukijaribu kumshirikisha mtu yoyote siri ya mafanikio yako, watu watajaribu kufanya kama wewe. Jambo la heri ni kuomba na wao wafanikiwe, lakini wakishindwa kufanikiwa watakutukana na kukuletea lawama kwa kushindwa kuambia ukweli wa mambo katika changamoto mbalimbali ambazo ulizifikia ili kulifikia jambo fulani. Kamwe usimwambie yoyote siri ya mafanikio yako. Jambo la pili, usijaribu kumshirikisha mtu yoyote matatizo unayopitia. Ni vyema umshirikishe Mungu peke yake. Kushirikisha watu vipindi vigumu, milima na majaribu tunayopitia, ni kweli hufanya tujisikie wepesi na kuamini kuwa tumetua mizigo, lakini ni ukweli anaouamini Albert Einstein. Albert Einstein anasema kwamba ukweli wa mambo, 70% ya watu hufurahia kusikia unapitia matatizo, huku 10% pekee ndio watu wanaojali. Hivyo jaribu kufikiria mara mbili kabla hujamshirikisha mtu yoyote dhoruba inayokukumba. Jambo la tatu, Albert Einstein anasema usimshirikishe mtu yoyote ndoto zako. Kama tayari umeshaweka mipango ya ndoto na malengo ya maisha yako, ni bora kuweka siri na kutiisha kinywa chako kisiyatoe kwa mtu yoyote yule, kwa sababu Albert Einstein anasema ukimshirikisha mtu yoyote huathiri mtazamo wako na unaweza kushindwa kulifikia. Daima kumbuka, hutoweza kupata ushauri na mtazamo sawa na unavyofikiria, kwa sababu kila unayemshirikisha ana mtazamo tofauti na vile unavyotazama wewe. Kamwe usijemshirikisha mtu ndoto za malengo yako. Jambo la nne, usimshirikishe mtu yoyote kipato chako. Kipato chako ni kitu ambacho hakitakiwi wengine wajue. Jambo la tano, usimshirikishe mtu yoyote matatizo ya familia yako. Albert Einstein anasema kuna familia ambayo haina matatizo. Kuna familia zingine zina matatizo makubwa na nyingine madogo. Lakini kuwashirikisha usiowajua matatizo ya familia yako daima hakutotatua matatizo hayo. Shirikisha familia yako kuhusu matatizo ulionayo. Haya yote siyo maneno ambayo yametoka katika kinywa changu, ni maneno ambayo aliyazungumza Albert Einstein, mwanafizikia na mwanatheolojia kutoka Ujerumani. Jina langu ni Victor Ford Mwakabungu. Asante na kwaheri.